Mama angekuwa anajielewa, asingenitelekeza mimi hapa nikiwa mdogo kiasi kile.
Mm. Mm.
Hebu imagine kwanza mtoto wa miezi 4.
Mm.
Hivi unaweza niambia?
Mm.
Siku nilivyorudi mimi nilimwambia baba kwamba nilikuwa nahojiwa huko, eti naambiwa nimsamee mama.
Mm. Mm.
Kanipa zawadi ya gari.
Akasemaje?
Mama kaniambia hilo, babangu kaniambia hiyo zawadi nisipokee.
Kwa kwambia usipokee.
Nisipokee ndio.
Mm.
Maana moyo kwa kweli.
Mm.
Yaani mama ni shetani kabisa.
Mama shetani, futa hiyo kauli, futa kauli,
Yaani hafai kuwa mama. Hafai kuitwa mama yani.
sio shetani. Shetani haishi duniani.
Ni shetani kwa sababu kama angekuwa binadamu wa kawaida asingeweza kufanya hivyo vitu alivyovifanya.
Mm. Mtazamaji, hapa ndo tumefika sasa. Hapa tunafanyaje? Unasikia? Kwa sababu tumpigie huyu binti, maeneo ndo haya hapa, lakini sasa tukienda mpaka kule itakuwa changamoto. Tuache hapa gari, tumpigie tuende. Sema huyu maza naye anatupa nani, kwa sababu yeye kasema hivi, ile gari kama tuilete huku. Sasa wewe unaona ni jambo kama labda wewe unashaurije? Tuichukue gari tuilete huku? Naona kama ni issue na sio issue.
No, tuongee kwanza na huyu alafu.
Tuongee na huyu, akikubali tukaichukue gari hadi.
Yeah.
Ila huyu mama ametupa mtihani. Da, na wanaongelewa humo tena kama ni mshirikina, lakini anyway basi.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Piga simu ili
Ngoja nipige simu, ngoja nipige simu. Ngoja. Ametuambia kwamba tuje tuongee na mwanaye Ashura ajaribu kufikiria kwamba uamuzi anaofanya sio uamuzi mzuri. Kwa hiyo tupo hapa, haya ndio maeneo ambayo tumeelekezwa sasa, kwa sababu kwa bahati mbaya gari haliwezi kafika mpaka nyumbani kwake, itabidi tumpigie simu tuweze kujua yuko wapi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nikukumbushe wewe ambaye haujasubscribe usubscribe ili upate mkasa huu, lakini sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kuwapatanisha. Kwa hiyo tutampigia simu ili tuweze kujua yuko wapi. Tuna maneno ambayo ni kutoka kwa mama mzazi wa Ashura ambaye amemwomba msamaha kwa kumnunulia gari, lakini amekuwa hajatoa ushirikiano wa kuipokea ile zawadi. Simu nadhani inaita kama unavyosikia mtazamaji. Habari? Uko poa?
Poa. Unaongea na nani?
Namba yangu wauna mimi ni wale ambao tulikuwa tumekuja kwa ajili ya mama kukufanyia surprise. Sasa tumekuja, tupo mpaka maeneo mitaa ya kwenu hapa. Sasa sijui tunafanyaje, tulitaka tuongee, tupige story kidogo.
Jamani, mmepataje tena jamani?
Tumeelekezwa, tumeulizwa kwa sababu jana tulikuwa tunakupigia, kwa bahati mbaya ukawa hupokei simu. Sasa tukajaribu kupeleleza tukapajua kwenu. Kwa hiyo tupo maeneo ya kwenu hapa, ila kwa bahati mbaya, kwa maelezo tuliopewa, gari haiwezi kufika mpaka kwenu.
Jamani, kuna maelezo gani tena? Kuna shida gani tena?
Nadhani ingekuwa Ashura, ingekuwa kama hautojali tungeomba muda wako, kwa sababu tumetoka mbali sana, tumekuja huku kwa kuna mawili matatu tu tulitaka tuongee na wewe Ashura.
Jamani, sasa kwa sababu mimi niko busy, kuna kazi nafanya.
Pole lakini da, lakini pole sana, lakini na hili jambo tunajua kwamba una heka heka na pilika pilika za harusi yako, send off yako, lakini pia na hili ni jambo la muhimu pia.
Jamani, ngoja niangalie kwanza kama nitaweza kuja.
Tunaomba utoke, kwani sasa sisi upo hapo nyumbani au tuje mpaka hapo nyumbani? Lakini tunaomba uje bwana.
Yaani nyie wasumbufu nyie jamani.
Pole kweli sisi wasumbufu, lakini da, pole lakini.
Haya poa basi nakuja.
Haya, poa poa. Kameramani, hii kazi ngumu sana.
kazi kubwa.
Kwanza hii kazi yangu ndio itakuwa ya mwisho. Sifanyi tena kazi kama hii kweli, baadaye nitakuja kupigwa. Manake mambo ninayoyasikia ni mazito. Mtazamaji wangu, yani kazi niliyopewa ni ngumu sana, lakini nakuomba usapoti tu kwa kusubscribe. Ukisubscribe tu utakuwa umesapoti kubwa sana.
Kwako.
Mambo.
Poa, mzima?
Naona unazidi kupendeza.
Jamani kaka, asante.
Ila amechagua
Kweli?
kweli. Hivi alikwambia anakupendea nini?
Ah, nani?
Yeye anayetarajia kukuoa, kwani nani jamani? Mtazamaji, unaona walivyo na michepuko nani?
Jamani, mi bebi wangu kanipendea kila, yani kwa kila kitu nilicho nacho.
Hivi mara ya kwanza wewe ndio ulimtongoza alikutongoza?
Jamani, sasa mimi nawezaje kumtongoza mwanaume?
Kwa hiyo ukimpenda, ungempenda usingemtongoza?
Mimi ndo kanitongoza. Ah, kwa kweli mimi hapa, mimi hata nikimpendaga mwanaume sijawahi kumtongoza.
Kwa hiyo haiwezekani.
Yaani siwezi, yaani naweza nikakuona wewe kama hivi, nikakupenda, ila kukutongoza siwezi.
Sawa. Yote kwa yote. Bwana, kuna salamu zako kutoka kwa mama.
Jamani, mama tena.
Tumetumwa hapa tulipo, huu mguu tumekuja kwako. Bwana akasema naombeni mumwambie binti yangu kama hatonisamee hiyo ndoa haitokuwa na baraka za mzazi.
Jamani, mama gani tena? Mimi nishaambia mimi huyo mama mimi simuhesabii kama mamangu. Yaani mimi simuhesabii kabisa kama mamangu.
Kwa nini umhesabii kama mama?
Kama angekuwa mamangu mimi angenilea. Lakini anajua kabisa mimi mtoto wa miezi 4, kanizaa kabisa yeye mwenyewe miezi 4 kanitelekeza. Mama angekuwa anajielewa, asingenitelekeza mimi hapa nikiwa mdogo kiasi kile. Hebu imagine kwanza mtoto wa miezi 4. Hivi unaweza?
Sawa, lakini amesha kuomba msamaha na amekupa zawadi kubwa ya gari Alphard new model, gari kubwa. Wewe uone ni kitu cha thamani kwamba kajitoa, sawa, ni pesa sio upendo, lakini kajitoa sehemu ya kitu ambacho amekitafuta kukuonyesha kwamba japo alikuacha ila anakuthamini.
Hapana.
Ni wangapi mama zao wana watoto wana mama zao, lakini mama zao hawawapi kitu cha thamani kama kile?
Utakuta hiyo zawadi katoa, lakini sio kwa moyo wake wote.
Kwa nini? Au na wewe maneno ya waongo wanaosema kwamba mama yako labda sijui mshirikina na wewe yanakuingia.
Kwa sababu
Usiamini hivyo.
Mimi sielewi ndio, lakini nahisi inawezekana akawa ni mshirikina.
Lakini wewe msamehe.
Yaani mimi kwa kweli mimi kumpa mama msamaha siwezi. Nishaambia tangu siku ile tulipokutana. Mimi mama siwezi kumsamehe hadi baba yangu atakapotoa msamaha. Ndo na mimi nitamsamehe.
Lakini mama amesema kwamba usipomsamehe, usipopokea zawadi, yeye anakuwa na kinyongo moyoni kwamba ndoa yako, send off yako haitokuwa na baraka za mzazi. Yeye ni mzazi.
Hizo laana alizotoa mimi najua haziwezi kunikuta. Kwa sababu gani?
Kwa nini unajiamini?
Haziwezi kunikuta kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaona. Mungu mwenyewe anaona, hawezi akanilani mimi hapa na nikalaaniwa kweli. Wakati yeye ndo aliyekosea. Yeye ndo kanikosea mimi kama mtoto wake.
Kwa hiyo kama amekukosea ndo hastahili msamaha?
Kwa kweli hapo ni vigumu kidogo.
Yaani wewe kipi ambacho kinakuia ugumu kumsamehe tu? Mama kaja, mwanangu, naomba unisamehe, mama yako niliteleza 1 2 3 kutokana na matatizo. Huwezi jua kwamba wewe unahisi kwamba kwa nini hutaki kumsamehe?
Mimi siwezi kumsamehe kwa kweli kwa sababu babangu bado hajamsamehe. Ila nishaambia babangu akitoa msamaha na mimi nitamsamehe. Ila kwa sasa yani siwezi nikamsamehe tu mimi mwenyewe.
Sasa na kwa nini labda baba hataki kutoa ushirikiano? Kwa sababu tumemuomba zaidi ya mara mbili, jana juzi tumempigia simu, tunaomba sisi watu wa media tunaomba hivi, anasema yeye hayupo tayari kuzungumza, hayupo tayari kulizungumzia hili. Wewe unahisi ni kwa nini?
Ni hivyo tu mama alivyomfanyia. Ila mimi sijui huko nyuma walikuwa na, yani sijajua walikuwa na shida gani mpaka wakaachana. Mimi sielewi.
Sasa na wewe huoni kama ulitaka kusema?
Ndio hivyo babangu mwenyewe kwanza kashaniambia. Siku nilivyorudi mimi nilimwambia baba kwamba nilikuwa nahojiwa huko, eti naambiwa nimsamehe mama. Kanipa zawadi ya gari.
Akasemaje?
Mama kaniambia hilo, babangu kaniambia hiyo zawadi nisipokee.
Kwa kwambia usipokee.
Nisiipokee ndio. Kwa hiyo atakavyoniruhusu nipokee hiyo zawadi mimi nitaipokea kama kawaida.
Sasa akikuruhusu.
Akiniruhusu baba.
Huyu baba kwa nini lakini amekuzuia mwanae usiungane? Kwa sababu anakunyima haki yako, kwa sababu wewe una haki ya kuwa na mama, una haki ya kuwa na baba. Kwa nini anakunyima haki ya wewe kuwa na wazazi wote wawili?
Kwa sababu yeye mamangu mimi hapa. Kwanza yule mama ni shetani jamani. Yeye ni kama
Geuka kwanza, geuka, geuka, geuka hivi tu tunaangalia kwa mama.
yaani yule mama hana moyo kwa kweli. Yaani mama ni shetani kabisa.
Mama shetani. Futa hiyo kauli.
Yaani hafai kuwa mama.
Futa kauli.
Hafai kuitwa mama yani.
Sio shetani. Shetani haishi duniani.
Ni shetani kwa sababu kama angekuwa binadamu wa kawaida asingeweza kufanya hivyo vitu alivyovifanya.
Mtazamaji, ni maneno mazito ambayo nashindwa kuvumilia. Mama ameitwa shetani, kitu ambacho naona hakipo sawa. Labda wewe utakomenti, japokuwa labda binti ana uchungu mzito, lakini mimi naumia zaidi. Mama kuitwa shetani inaumiza, naumia sana. Sasa kwa nini mpaka unafikia yani uamuzi wa kumuita mama shetani? Eti Ashura, na ulivyo mrembo au uendani na kauli unazosema eti
Yaani sijui nisemaje hapa. Anakusana kabisa siwezi hata kuongea.
Ehe, alafu tena wengine hapa wakaja wakasema mitaani, wanasema kwamba eti pengine na wewe utakuwa na tabia za mama yako, labda yale ambayo babako alifanyiwa na wewe utamfanyia huyo mme mtarajiwa, kwa sababu kuna mawifi zako ambao hawataki wewe uolewe na huyu mchumba wako. Wanasema na wewe una tabia hizo hizo, na wewe unaweza ukamtelekeza mwanao.
Mawifi anasemaje hapo sijakuelewa.
Yaani mawifi wanasema kwamba tabia za kwako wewe zinaweza zikawa umelisi kutoka kwa mama, kwamba mama si mama, yule ni damu yako, kwamba unaweza ukafanyaje ukapata mtoto ukamtelekezea kakaao na wewe akatunza kama unavyotunzwa na baba, na mtoto akatunzwa na baba tu.
Sasa mimi mwanangu mimi kakosea nini? Mimi najua siwezi kuwa na roho kama ya mama. Yaani siwezi kuwa na roho siwezi kuwa na roho kama ya huyo mama.
Hauwezi kuwa na roho hiyo.
Alafu tena kingine au mawifi zangu sio kwamba wao wenyewe ndio wananioa. Mimi naolewa na mume wangu mimi mtarajiwa ambaye ananipenda. Kwa hiyo hawa hawawezi kuingilia ndoa yetu.
Kwa hiyo wewe upo tayari kukaa kwenye ndoa yenye migogoro, kwamba ukiona hivyo. Kwa nini? Yaani mi point yangu ipo hapa Ashura. Point yangu ni kwamba bora ukamsamehe mama, ukaingia kwenye ndoa ambayo hawapati sehemu ya kukuchafua, kwa sababu ndoa yenu wengi, unajua haya yote ni mambo ya migogoro ambayo yanataka pengine ndoa yenu isifanyike na nini. Kwa hiyo bora tu ukawa msafi, ukamsamehe mama, mkaenda hivyo, kamwelewesha baba akaelewa, mkakaa sawa, kuliko ukaingia kwenye ndoa ambayo inakuwa ina vipengele pengele vingi.
Kuwa na vipengele mimi najua ni kawaida. Yaani kila ndoa inakuwa na vipengele.
Kawaida.
Hamna ndoa isiyo na vipengele hata siku moja.
Lakini kipengele chenu kimeanza kuonekana mapema kabla hamjaingia kwenye ndoa. Ukumbuke hilo, ndoa zina vipengele ambavyo siri ya ndoa. Ndio maana kuna sema siri za familia, lakini ndoa yako wewe imekuwa siri ya jamii. Jamii nzima iliyokuzunguka inajua hiyo.
Yaani hapo sijui niongee vipi. Mimi najua mimi nimependana na mume wangu. Hiyo jamii watajijua wenyewe huko huko.
Kweli.
Mimi mume wangu ndo ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi siwezi kuwasikiliza watu wengine au mawifi sijui wakwe. Mimi siwasikilizi. Mimi namsikiliza mume wangu ambaye ananioa.
Kwa hiyo sasa wewe mama, mpaka tulitaka tuje naye tukasema usije kwanza, kwamba hata akirudi tena saizi akakupigia tena magoti mara ya pili, hutaki tena kumsamehe?
Yaani sijui nisemaje. Yaani mama mimi sio kwamba namchukia sana.
Unamchukia kidogo.
Namchukia kidogo kwa sababu siku hata alipokuja kuomba msamaha kidogo mimi kama mwanamke nasikia uchungu kidogo. Lakini tena nikisikia tena baba anaponiambia kitu alichomfanyia, tena namuonea huruma babangu, kwa sababu babangu mimi kanilea toka nikiwa mdogo. Tumehangaika hivyo maisha.
Kwa hiyo mama ndo baba yeye.
Yaani yeye ni mama pia ni baba, yani kahangaika sana babangu kwa kweli, yani namuonea huruma. Ndio maana nimewambiaje mpaka yani babangu akimsamehe na mimi ndo naweza nikamsamehe.
Kamsamehe.
Hapo nitakuwa yani nikimsamehe mimi tu peke yangu nitakuwa nimemsaliti babangu.
Oh. Sawa, lakini sasa sisi tunaona kwamba changamoto iliyopo ni kwamba kwa sababu baba tayari hataki kutoa msamaha, kwa sababu mpaka sasa tumejaribu kuungana na baba yako ili tulijue, labda atuambie na yeye mambo yake, mpaka saizi hataki kutoa ushirikiano. Tunaona kama inakuwa ngumu. Wewe unahisi baba kweli anaweza kasamehe kweli?
Hapa mimi mwenyewe sielewi sasa. Sielewi. Unajua tena mapenzi ni watu wawili. Kwa hiyo mimi sijui kama anaweza akamsamehe.
Kweli. Mtazamaji, hii ni changamoto ambayo ipo, lakini natumaini atakaa sawa kabla ya ndoa. Bi Ashura atakuwa tayari na familia yake, yani watakuwa pamoja kama mtu na yani na mama yake, mapenzi yatakuwa yamerudi.
Wewe ujisikie yani amani ukiwa siku hiyo, siku ya send off, umevaa sijui nguo zenu, sijui mashela, sijui manini, alafu mamako yupo pembeni, baba yupo pembeni, ujisikii raha?
Mimi kwa sasa siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi simchukulii kama mama.
Au mchukulie mama.
Simchukulii kama mama.
Jamani, yule ni mama yako. Wewe unaishi amekudanganya kwamba sio mama yako, kakudanganya?
Sijajua sasa mimi mwenyewe sijawahi huyo mamangu mwenyewe. Nimeona tu kwenye picha ila sijawahi kumuona kabisa live. Ndio nimemuona siku ile.
Ah. Eh. Lakini kwa maelezo yake anadai kwamba alikuwa anajaribu sana mara nyingi kutaka kutuma watu muonane, lakini ukawa ukiambiwa tu ni mama yako unakataa. Kwa nini ulikuwa unafanya hivi? Eti kwa nini ulikuwa mara ya kwanza ulikuwa hutaki kabisa kuonana naye?
Kwa sababu mimi hata tangu nikiwa mdogo sijawahi kufikiria kama nina mama. Sasa mbona naambiwa hivyo? Nikamuuliza babangu. Kwanza nikamwambia babangu kwamba nasikia mama karudi, eti anataka twende tukaonane. Kwa hiyo babangu alinikatalia, ananiambia nisiende.
Akakwambia usiende.
Ndio maana siku ile mliponipigia simu, kama ningejua kwamba amekuja huyo mama, mimi singekuja.
Ah, usingekuja.
Nisingekuja ndio, ila tu mliniambia kwamba kuna zawadi huku, kuna mtu kakuzawadia, ndio maana nikaja, ila sikujua kama akaja huyo shetani.
Shetani. Kwa akija siku ya harusi mnamtimua kama baba bado hajamsamehe.
Kwa kweli
Akija siku ya harusi kajitolea, yeye ni mama liwalo na liwe. Alikubeba miezi 9 tumboni, ulikaa kwenye nyumba ya bure. Akija siku ya send off unamfukuza au mnamwacha?
kuna kumfukuza hapo sasa. Hapo itakuwa ni vigumu kidogo kwa sababu kunakuwa na watu wengi pale, kila mtu anatuangalia sisi. Kwa hiyo anaweza akaja, anaweza akajumuika pale kama watu wengine tu, lakini mimi siwezi nikamchukulia kama mama. Mimi namchukulia kama watu wengine tu waliokuja kwenye harusi kushiriki basi.
Manake sisi na sisi manake tutakuja na siku hiyo tutaweka send off yako itakaa live kabisa. Sasa tunataka tuone kwamba ina maana akileta zawadi nyingine ya send off mtaipokea hamtaipokea?
Kwa kweli mimi zawadi siwezi kuipokea.
Huwezi kuipokea. Sasa labda akatumiwa mtu, labda unakuja kuona unafungua zile zawadi, unakuta kutoka kwa wako mpendwa, mama yako mpendwa alokuzaa fulani bin fulani.
Yaani hapo ndio naweza nikapewa zawadi, nisijue kama nimepewa na nani. Yaani labda nisijue.
Ukijua,
Nikijua mimi siwezi kuipokea
usipojua imeshafika nyumbani utachoma.
hiyo zawadi. Nitamrudishia.
Utamrudishia. Alikuwa ametutuma kwamba mimi alinituma kwamba niende nikaichukue ile gari kule yadi, kwa sababu kule yadi wanalalamika, wanasema inabana nafasi, na yeye mama amesema hawezi kuichukua kwa sababu alishaitoa kwa moyo kwa ajili ya mwanae, na amesema yeye sio gari yake, akiichukua anakuwa kama anaiba. Akaniambia kwamba mimi niende nikaichukue ile gari niilete mpaka kwako. Nikasema itakuwa sio busara nikiichukua tu nikaileta bila kuwasiliana na wewe. Je, ningeichukua ile gari nikaileta kwako, ungeikuta ile gari ipo nje kwenu, ungefanyaje?
Nikuulize kwanza wewe, kwa mfano wewe ungefanyaje?
Mimi ndo nakuuliza wewe, manake sisi uamuzi uliokuwepo sasa hivi, manake tumeona mnakataa na sisi wanatusumbua wenye yadi, na mama anasema ile gari sio yake, anasema gari ni ya kwako wewe. Akasema mkaichukue hiyo gari mumpelekee, naomba nitawalipa, mkampelekea Ashura. Nikasema hapana, ngoja tuongee kwanza na Ashura. Kwa sasa tungeichukua ile gari tukaileta ingekuwaje?
Yaani kwa mfano mngeileta, yaani kwanza mimi ningepata hasira sana. Naweza tu hata nikaichoma moto.
Ukaichoma moto gari ya milioni 38.
Naichoma tu.
Unaichoma moto. Wewe uliwahi shika milioni 38?
Sijawahi kushika lakini
Mpenzi wako anayo. Sio kwa ubaya, ila mpenzi wako, mume wako mtarajiwa ana hiyo gari?
yaani hana kwa kweli.
Hana. Kwa nini hutaki ungeichoma moto? Huoni kama ni kufuru hata kwa Mungu na unatia laana maisha yako yote, yani kwamba huji kuwa na hela, kwa sababu ukichoma milioni 38 ni kitu kikubwa. Ni bora basi ungesema uiuze hata ukapelekea watoto yatima.
Hapana, kwa nini wapelekee watoto yatima? Hiyo hapo kwa sababu nakuwa kama nimeipokea, ina maana nikiichukua alafu nikawapelekea watoto yatima, nakuwa kama nimeikubali hiyo zawadi.
Si wewe umekataa? Kweli.
Kwa mimi kama vipi nitaichoma tu moto. Nitaiteketeza yani.
Mtazamaji, haya ni mambo mazito. Anakuambia hii gari, ile gari ambayo ni zawadi tungeileta hapa angeichoma moto, kwa sababu sisi tulitaka tuilete hapa.
Alafu kingine, unajua mimi siamini kama ile gari inaweza ikawa ni ya kawaida.
Ehe, kingine
Kwa sababu kama hivi vile mwanzo ulivyoniambia kwamba ulivyoniuliza kwamba ni mshirikina, na mimi nasikia hivyo kwamba anaweza akawa ni mshirikina.
kwa nini?
Wewe fikiria kwanza, mtu kaondoka huko akiwa na maisha magumu, ameishi maisha magumu sana, yeye mwenyewe siku ile akakwambia kwamba aliondoka kwa sababu alikuwa na maisha magumu. Akaona ngoja aondoke aende huko wapi sijui nje, alikwenda kutafuta.
Kwenda kutafuta.
Yaani ghafla tu mtu karudi na gari kama hiyo. Hivyo unaona inawezekana? Mimi nahisi atakuwa na mambo ya kishirikina yule. Yaani sio kawaida.
Wewe unahisi kwenye kupambana katika maisha hauwezi kufanikiwa?
Naweza nikafanikiwa lakini yeye kazidi.
Huwezi jua kapitia changamoto gani katika utafutaji, na utafutaji saizi upo wa namna nyingi. Kwa hiyo usimhukumu wala usisikie, kwa sababu vitu vinavyozungumzwa havina ushahidi, kwa sababu hata humu mitaani tunamopita wanasema mama mchawi, sijui wengine wanasema ni ameenda kwa waganga, wengine wanasema ni Freemason, lakini hayo yote hayana ushahidi, kwa sababu wewe huwezi, hakuna mtu ambaye huwa anajitangaza anasema yeye mchawi, yeye ni Freemason. Ukiona mtu anajitangaza huyo mwongo. Lakini sasa tunarudi pale, hivyo vitu havina ushahidi. Huo ni uongo. Wewe chukua ile gari, peleka kwa mashehe, kwa nani, wataipiga dua, gari itakaa sawa. Kwa kama amekupa kwa nia mbaya, hapana, wewe msamee mama. Hata maandiko yanasema kwamba anayekuomba msamee, msamee. Wewe unaonaje hiyo Ashura? Imekaaje? Si imekaa kiunyama sana hiyo.
Lakini mimi hapa nishasema, yani hivyo nilivyosema siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Kama nilivyosema siwezi kumsamehe kabla babangu hajamsamehe.
Mtazamaji, haya ni mambo mazito sana ambayo yanaendelea. Ashura hataki kabisa kutoa msamaha, anasema yeye hawezi kumsamehe mpaka baba amsamehe. Kwani baba nini ambacho alikuambia wewe, kitu kikubwa sana ambacho amefanyiwa ambacho anaona wewe kwamba ukimsamehe utakuwa unamsaliti baba?
Mimi sijui kama kuna kitu kingine, ila ninavyojua tu mimi hapa ni baba eti baba. Yaani mimi hapa ninavyojua tu nilitelekezwa yani.
Na mama.
Nikiwa mdogo mama akanitelekeza pale kwa baba, kaniacha yeye akaondoka zake. Ila sijajua kama kuna kitu kingine. Ndio mama mwenyewe akawa babangu mwenyewe akawa ananiambia kabisa kwamba mimi sina mama.
Akasema huna mama. Kwa hiyo umeishi maisha ya kwamba baba mwanzo alikuwa anakuambia wewe huna mama.
Ndio nilikuwa nasikia kwamba mamangu yupo lakini aliondoka. Ila babangu mwanzo alikuwa ananiambia mimi sina mama kabisa.
Kwamba alifariki.
Kaniambia mamangu alishafariki muda mrefu. Ndio hivyo.
Kwa kumbe mwenye makosa baba alikupa sumu nzito ambazo alitangaza msiba wakati mtu bado anaishi.
Lakini baadaye nikafanya upelelezi, nikamuuliza yeye mwenyewe. Ndio akaniambia mamangu yupo lakini aliondoka. Alimtelekezea mtoto ambaye ndo mimi hapa. Kwa hiyo yeye akaishi maisha magumu sana.
Sasa wewe huoni kama huo ni usaliti mojawapo kwamba alimkataa, alimkana mzazi mwenzie ambaye ni mama yako kwamba hayupo wakati yupo?
Yeye alipata hasira. Binadamu mtu yote lazima upate hasira ukifanyia kitendo kama hicho. Lazima upate hasira tu.
Ndo useme mtu amekufa wakati mzima?
Hasa mtu mwenyewe kama arudi, si bora tu useme
Aise, yani wewe babako, mbona babako unamwamini sana alafu mama hutaki kumwamini? Shida ni nini?
Kwa sababu babangu mimi ndo kanilea tangu nikiwa mdogo hadi nimekuwa hivi. Kanilea mama babangu.
Baba. Umeona umejikosea kabisa ukasema mama.
Hadi nimekosea jamani.
Mama huko atakuwa anakuwaza. Haya yote ni afu amesema, yani tumepewa ujumbe kwamba akasema yeye kama utakuwa nani sawa kwa sababu hajakutunza, lakini atakuwa ni kwa kinyongo sana anairuhusu hiyo ndoa yako.
Anaruhusu nini?
Yaani anasema yeye kwamba yani baraka zake kama mzazi, ile idhini ya kwamba wewe uolewe, kwamba ukikataa zawadi na msamaha nao kuomba, basi atakuwa na kinyongo kwamba yeye anajitoa kwamba ile makosa aliyoyafanya anaomba kwa Mungu tu basi asamewe, lakini wewe anakuwa na kinyongo na wewe.
Atajua yeye.
Alafu kingine alisema kama
Mimi kwanza sihitaji. Mimi sihitaji eti kuwa naye, sihitaji kuwa na mama sasa hivi kwanza. Nishazoea haya maisha. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi mimi najichukulia sina mama. Mimi sina mama kabisa hapa nilipo.
kingine alitutuma akatuambia kwamba tuseme kama mnahisi labda baba kama anahisi kuna gharama nyingi ambazo amezitumia wakati wa kukulea wewe, semeni awarudishie hizo gharama ili mapenzi ya kwako wewe na mama yarudi, kwamba kama kuna gharama mnahisi alihangaika wakati anakutunza wewe mpaka umefikia sasa hivi, atazilipa.
Basi kama tungekuwa tunahitaji hizo gharama, tungelipokea hilo gari.
Anahitaji gharama ni baba. Labda wewe kaa na baba muulize baba, mimi ni mama alipe shilingi ngapi ili mimi tumsamehe? Itakaa sawa? Kwa nini?
Hata baba mwenyewe hahitaji hizo gharama.
Hahitaji gharama.
Kwa sababu yeye yani yeye anaangalia moyo. Na maana ndio anaweza akatoa hizo gharama, lakini moyo wake tayari ni moyo wake ni mchafu.
Anaangalia moyo.
Kwa hiyo hawezi.
Hawezi. Lakini umependeza.
Asante.
Yaani uko vizuri, yaani aisee huyo mume mtarajiwa anapata kile ambacho kinastahili kupata kwa mwanamke. Umependeza, nywele shilingi ngapi?
Hai jamani, nywele tena.
Alafu unajua yani umependeza, lakini unajua nini? Nikwambie kitu, Ashura, nikwambie kitu.
Eh?
Umependeza vizuri, lakini kitu kimoja tu ambacho bado hujakamilika. Familia yako haijakamilika.
Ah. Familia yangu mimi imekamilika.
Kamilisha familia, haijakamilika.
Familia yangu mimi imekamilika kwa sababu mimi niko na babangu, yaani mimi babangu ananitosha kabisa katika maisha yangu.
Naumia ujue. Sipendi.
Ah. Hamna, usiumie, ndo maisha yalivyo.
Msamee bana, msamee mama. Msamee. Mimi napenda saizi tukitoka hapa tunawasha gari, unasema bana binti kakusamee, mkutane sehemu fulani, umkabidhi gari hivyo.
Siwezi kumsamehe.
Hauwezi.
Yaani siwezi.
Sawa.
Yaani huo ndo msimamo wangu, siwezi kubadilisha.
Hauwezi kubadilisha.
Yes.
Mtazamaji, kama ulivyoona na unavyoendelea kuona, tupo na Ashura ambaye ni bibi harusi mtarajiwa, lakini amekataa zawadi ya gari ya milioni yenye thamani ya milioni 38 kutoka kwa mama mzazi ambaye alikuwa anamuomba msamaha. Lakini mpaka saizi tumejaribu kwa uwezo wetu ambao tumejaribu kumshawishi, lakini imeshindikana. Anacheka lakini bado hataki kukunjua nafsi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mtazamaji, usapoti hapo kwa chochote, maneno yoyote, tumwambie nini binti ili tuweze kupatanisha, kwa sababu sisi hatupo kuzizalilisha familia, tupo kwa ajili ya kupatanisha familia. See you next time.